Ejojo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV. Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Yes, bana, mambo vipi? Karibu sana. Hii hapa ni Captain Nyota TV Block 21. Mimi naitwa Captain Nyota. By the way, leo niko na guest humu ndani anaitwa Falcon Mfalme, mshikaji anapiga mwingi sana sasa hivi. Kuna goma ambalo ipo pale YouTube linafanya vizuri bana. Haina kesi, tutakuwa tunapiga story naye hapa tufahamishe safari yake ya muziki, lakini before that tukufahamishe kwamba tuko na mazuri kabisa kutokea Panazia Studio ambayo inapatikana pale Bamburi kwa shughuli za nails, makeup, facial, vitu kama hivyo na dreadlocks. Kama wewe bana mambo yako, fika pale Equity SDA shop number 10, utakuwa unapata mwingi zaidi kwa discount ambayo iko pale. Anyways, pia niko na Care Amani behind the cameras, jamaa anatokea Southcast Media, anapiga mwingi sana. Make sure pia una show support ya kwake pale YouTube, jamaa pia anapiga mwingi sana. Karibu sana my brother.
Nashukuru sana bro.
Uko fresh?
Kabisa bro.
Unyama.
Mungu anasaidia mzee.
Kidogo useme asake asake fulani hivi, hiyo hairstyle na nini.
Au sio? Niambie brother.
Safi sana. Karibu bana, lakini kwa yule ambaye anakucheck for the first time kabisa, introduction ya kwako ni muhimu sana. Unaitwa nani? Stage name, vitu kama hivyo, twende sawa.
Naitwa Richard. Hilo ndio jina la kuzaliwa. Mwaka 1990 na kadhaa hivi. Kilifi pale. Alizaliwa mtoto wa kiume.
Sure.
Hakujua ndo kumbe angekuwa Falcon Mfalme. Mwamba huwa hapa sasa.
Kumbe wewe Kilifi bana.
Ba.
Mimi kawaida natokea Nairobi hadi huko.
Ah, wapi? Mimi nakuwa kwa kuku.
Au sio?
Kabisa.
Haina noma mzee baba. Ah, unajua humu ndani bana umekuja na timu fulani hivi. Kuna mmoja sitamtaja lakini kuna King Chilu pia. Unajua huu kwenye upande wa designing yuko very good sana. Nataka kujua kwanza hairstyle ni yeye amehusika ama amehusika kwa kipi leo hii?
Kabisa. Amehusika kwa mavazi.
Kwa hiyo
Yes, hairstyle ilinipata kama nimetoka Nairobi nimekuja huku kama nishaitengeneza.
Okay.
Lakini mara zingine nikija kama inabidi tu anashughulikia.
Sure. Hairstyle yako na gharimu kama shilingi ngapi hivi?
Sio nyingi sana. Ikienda sana kama 4500 hapo za Kenya. Yeah.
Tupige na miwani hapo shilingi ngapi hapo? Drip check ya faster faster yani.
Hapa kuhusu drip hapa receipt ziko na King Chilu.
Lakini si lazima ujue, si wewe ndo alipa.
Lakini unajua sasa mimi tuko na mkataba tofauti.
Okay.
Tuko na mkataba tofauti ambao singependa ku disclose. So unajua kuna mikataba ya mwezi, kuna mikataba ya mwaka, kuna mikataba hata ya maisha. So
Okay. Lakini vipi ubaridi ubaridi fulani hapo vipi? Chain hiyo.
Cheni Chilu bado.
Shingapi hiyo?
Yaani hapa juu hadi chini designer ameshughulikia.
Nikihitaji mimi. Itakuwa na inafika tibu 50.
Hizo risiti. Wewe Chilu.
Chilu tuambie basi. Kama ngapi ngapi hapo mzee? Mzee. Awe tuambie tu hapa, tutahitaji hapa hapa. Kila kitu hapa.
Yaani hapo kwenye moja
12,000. Ah, mshikaji hapa na unajua hajamsikia. Mshikaji anasema kwamba kwa kila outfit ambayo mshikaji anamgharamikia huwa ni 12,000. Kwa hiyo mshikaji hapa anatibu 12. Sasa ukichanganya na nywele nywele huko utapiga hesabu za kwako, tunaondoka mzee, sio?
Au sio? Kabisa brother.
Ni fashion wewe unaichukuliaje kwa msanii?
Fashion ni kama niulize tofauti ya tuzo na maziwa kupima kwenye chupa, tofauti ni gani? Yote maziwa, lakini tuzo iko branded. Tuzo ina picha, ina urembo fulani. Katikati ya mkode na rose flower, yote maua, lakini rose flower iko na branding. So urembo wa kitu ndo na urembo kizuri kinajiuza.
Sure.
Kwa hivyo ni muhimu sana kwa package yako kama msanii na kwa product yako unayouza pale nje pia viendane, viambatane.
Sure. Nakubali sana mzee.
Kabisa.
Safi bana, hebu tuingie kwenye muziki. Unajua bana, mimi nimesikiza baadhi ya nyimbo zako na by the way hongera sana. Ngoma zimekaa sehemu yake yani.
Shukrani kaka. Shukrani kaka.
Safi, mimi nahitaji kufahamu safari ya muziki, vitu kama hivyo inakaaje kaaje, kwa sababu kila mtu huwa ana story yake, lakini sijaipata mtu ambaye ana story unique katika muziki.
Nilipiga story last time na mshikaji fulani, sijui kama mjua King Moka.
Namuelewa sana.
Jamaa yuko Nairobi kule, sema haji Mombasa sana kama anacheki hapa.
Yes, sio. Mwanangu sana.
Ni mwanao kivipi yule?
Shughuli za maisha zinakutanisha watu. Shughuli za maisha zinakutanisha watu, biashara inakutanisha watu. Kabisa bwana.
Asali mshikaji ana story unique sana kwenye mziki wake, vitu kama hivyo.
Ah, sio.
Na kama kwa wewe ambaye hujai cheki, itabidi leo hii bana niweke link yake pale kwenye description ya interview yako. Sawa, kicheki yako na wacheki na yake.
Kabisa.
Wasikie story yake ya muziki alivyoanza, vitu kama hivyo jamaa. Aliongea kama wana.
Aliongea kama
Sasa mimi nataka story yako sasa kwenye muziki wako.
Story yangu inaanzia kama story nyingine ile binadamu wa kawaida, inaanzia na mwanzo. Mwanzo ilikuwa Kikambala pale. Kuna studio fulani pale Majengo Kanamai inaitwa Games on Music.
Sure, naipata sana.
Hapo ndipo nimejirealize.
Ya kale Bizo ile.
Pale Bizo the Games On.
Ah, nakumbuka sana.
Huo mwamba amecheza kiungo muhimu sana kwenye maisha yangu, amecheza kiungo muhimu sana kwa realization yangu ya kuwa nina uwezo huu. Pale nilipatana na jamaa kadha kadha pale, kuna Bomu, kama ushamsikia.
Bomu.
Alikuwa producer huyo pia. Yeye ndo mtu wa kwanza aliyeniambia unaweza brother. Kumbuka tulipatana kwenye kanisa huo. So hapo ni kipindi kisha nipata nishamaliza shule, ila kwa sababu ya ugumu wa maisha unajua, ikabidi nimetoka nyumbani, nimeenda mahali kwenye pasture za green. So kama vipi nikaangukia Nairobi kule, nikienda kule sikuwa najua mwamba, sikuwa najua sehemu, sikuwa najua shughuli ambayo nitafanya kule ndo ni survive. Kufika kule hapo ndo nilijua mzee Nairobi kumbe linaitwa shamba la mawe na sababu zake. Na kwa kule mwanangu hakuna cha msaidizi kula Samaria wema waishi Nairobi. Wanaishi sehemu zozote za dunia hizo na vitabu vya dini, lakini Nairobi hakuna.
Hakuna msamaria mwema kule.
Wasamaria wema walio Nairobi ni wale wapitaji waliotoka sehemu zingine. Nairobi kila mtu ako pale kung'ang'ania sehemu.
Sure.
Nairobi ni keki ndogo ambayo kila mtu anataka. Ni kama kipiza kilichokatwa. Pigania sehemu yako enda. So Samaria wema ni wapita njia. Nilipofika pale, kama nilivyokuambia Samaria wema wapita njia, kuna kipindi nilikuwa nikiishi pale Uhuru Park pale. Uhuru Park, Unapaelewa?
Uhuru Park pale. Napaelewa kabisa pale.
Sasa chini ya vile viti mwanangu, mimi nilikuwa pale ndo malazi yangu pale.
Kila siku. Ulikuwa mwaka gani pale?
Ilikuwa mwaka 2014 hapo. So asubuhi naamka, napiga shower pale Nairobi River, nafua manguo yangu pale. Nilikuwa na pea mbili hiyo time. Nafua nguo zangu pale na kibackpack changu naziweka pale mpaka zikauke yani, ndo nizivae, alafu natokelezea masehemu mengine. So kuna kanisa pale lilikuwa linaitwa Nairobi Baptist. Mimi nilikuwa mtu wa dini kishenzi yani.
Sure.
So nilikuwa nikienda kwenye ile kanisa nikapata na mwamba fulani anaitwa Saint P.
Saint P.
Huyo mwamba tuseme ndo godfather wangu, mwamba ambaye ashanilea kiasi nifike leo hapa niseme mimi ni mfalme, ni Falcon mfalme ndani ya nyota, niko na nyota hapa. Ni safari ambayo alinifunza kuitembea. Miguu nilikuwa nayo lakini sikuwa na nguvu ya kutembea. Ni mtu ambaye alinipa hiyo nguvu ya kutembea.
Sure.
So alinikaribisha kwake. Hiyo time alikuwa na work na big artist, unaelewa. Ukiongelea big artist by then ilikuwa kina Elani ndo alikuwa anavuma na Kukuku ile, kina Bahati na kina My Lover, zile song zao zilikuwa ndo zimeshika hiyo time, alafu zote zilikuwa zimetoka kwa Saint P. So kukaa kwake pale kulinifunza mambo mengi sana. Niliona wasanii wakiingia, niliona biashara ya muziki inavyofanywa, niliona vitu kibao sana ambavyo vilinifunza sana. Ikaja muda ikabidi, unajua unaambia mwana unakuwa uyaone, so ilibidi nikue nikayaone. Ikabidi kidogo nimetoka kwenda ku experience maisha yakoje kule nje. Na Mungu si athmani bwana. Mungu pia ana sababu zake kwa kila jambo linalotukia kwenye maisha ya mwanadamu.
Sure.
Kwa sababu yake kwa maisha yangu ni kuwa nikajitambue mimi ni nani, kwa sababu alinipa uwezo ambao ulihitaji nipitie. Unajua mtoto akiwa mkubwa, unaambiwa nduru za mama huwa kubwa pia.
Sure.
Mzazi anapo katika lile tendo la kuzaa, mtoto akiwa mkubwa nduru huwa kubwa zaidi. Kwa hivyo unaambiwa kwa mwana anayekuwa, nyota yako ikiwa kubwa hakuna cha rahisi. Kuna wakati Utahisi ama mimi nimepangiwa sehemu gani, mbona mapigo yangu makubwa hivi?
Mm.
Lakini inabidi upitie hiyo kwa sababu dhahabu mzee inayeyushwa kwanza.
Kweli.
Inakujaga kama mawe, Wakongo kwa wanaumia kwa sababu ya mawe, ndio ikayeyushwe mahali.
Mm. Sure.
Bila huo myeyusho basi hamna dhahabu.
Sure.
So nikapigika kimaisha, nikaanza biashara kuuza viazi karai kule ya Nairobi hapo.
Nairobi. Hapo hapo Uhuru Park.
Azi. Sasa kuna sehemu fulani inaitwa Pipeline. Nilipokuwa na St. P, nilipokuwa na St.
Napapata mzee, nishakaa pale kidogo.
P time alikuwa anaishi sehemu fulani inaitwa South B.
Mhm.
Nilipotoka huko sasa nikaingia Pipeline pale kupiga maisha, nikauza viazi karai, nikauza nyanya, yani pole pole tu hivyo.
Mm. Mm.
Story ndefu iwe fupi, ikaja kipindi bwana, maisha yameanza kujipa kidogo, unaweza afford maybe chakula complete asubuhi, mchana na jioni.
Mm.
Sema shetani akikosa kuja kama jinamizi, anakuja kama mwanamke.
Mm. Unapenda kuwasingizia sana watu kama shetani. Unapenda kumsingizia shetani sana. Eh.
Unajua kwa nini watu wanamsingizia shetani?
Eh.
Juzi nilikuwa naambia wanangu hapa kwa shetani ndo artist peke yake ambaye hakucheza na branding tangu akiwa mbinguni.
Eh. Mhm.
Yaani mbinguni kulikuwa ni Mungu kuinama na kuinuka na kuabudu kila siku, lakini mwanangu akasema tunahitaji kitu kipya.
Mm. Mm.
Unajua kitambo hayo sana inaitwa shetani katika since creation, yani tangu creation hadi sasa yeye ndo mtu peke yake ambaye jina lake lisauliki na kwa siku alikosi kutajwa hata kuliko Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Mm. Mm. Sure.
Mpaka kwa dua. Wewe unajua kwa kanisa shetani ashindwe linatajwa mara ngapi kuliko Mungu ainuli.
Shetani ashindwe.
Jina shetani ashindwe mpaka kwa njia mtu akishtuka atamtaja shetani.
Shindwe.
Inaitwaje? Mimi si Muislamu lakini kuna phrase fulani ya Kiislamu hivi, sijui nini shetani rajim, something like that.
Najua ana.
Shetani anatajwa sana kwa siku kuliko Mwenyezi Mungu.
Sasa ndio akakutokea sasa.
Sasa inamaanisha jamaa hachezi na branding.
Mm.
Kabisa manager yake wa marketing huyo jamaa hakai. Si kama naelewa. So huo wakati
Mm. Mhm.
nika fall in love mzee.
Mm.
Kaja nikapenda mwanamke vibaya sana.
Mapenzi ya mzee.
Mpaka nikasahau abilities zangu.
Mm.
Lakini unajua ukikosea njia,
Mm.
Mungu kuna njia ambayo anakurudisha katikati ukumbuke wewe ni nani.
Mm.
Kwa hivyo siwezi sema kuwa ni kwa sababu ya kila marefu na mapana na mwisho, hayakusagi mwisho, kwa sababu haikuwa mapenzi yangu mapenzi yale yawe na mwisho.
Aha. Sure. Mm.
Sababu ilikuwa mapenzi poa sana kwangu, ilikuwa experience poa sana, nilikuwa ni mtu ambaye nampenda sana.
Mm. Sure.
Lakini ilikuwa imeniweka mahali ambapo nilikuwa nimesahau mpaka abilities zangu, nimesahau talanta yangu tena, siendi na wasela tena kupiga shughuli za muziki, unaelewa?
Mhm.
Sasa nilikuwa nimeacha maisha yangu ya kimuziki na kuingia katika maisha ya ndoa ambayo sikuwa ready nayo kabisa kwa hicho kipindi.
Mm. Sure.
Sijui kama unanielewa.
Sure.
Na kwa sababu nilimpenda sana, unaambiwa since the beginning of creation imekuwa tabia ya mwanamume, imekuwa the behavior of man to destroy what he loves dear.
Mhm. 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 Mhm.
Kile kitu ambacho mwanaume anakipenda zaidi tangu creation imekuwa tabia yake kukiharibu.
Mhm. Mhm. Sure.
So katika zile stress na ya mapambano na kuhakikisha msichana yuko vizuri, nikaanza behavior fulani ambayo ilikuwa toxic.
Mm.
So siwezi sema kuwa alikuwa an amazing woman bro.
Mhm.
Alikuwa mwanamke amazing sana. Na mimi pia nilikuwa amazing sana, lakini nilikuwa too much amazing.
Mm.
Mpaka sasa ile asali ikaanza ushaitafuna maembe kwa muda mrefu. Mpaka unasikia tunaita wazira. Unaanza kusikia meno ukitafuna, ni kama wasikie endelee ni tamu, lakini meno kuna vile fulani vile.
Mm. Mm.
Sasa ilikuwa too much amazing, ama ule nanasi muda mrefu meno yanaanza kukataa. Sasa ilikuwa that much amazing, nikaanza kuwa toxic pia.
Eh. Mm.
Lakini pia siwezi sema kuwa ilikuwa moment ambayo nilikuwa mtu mbaya.
Mhm.
Hapana, nilikuwa katika safari ya kujitambua as Richard, sio kama Falcon Mfalme.
Sure, sure. Mm.
Na ilikuwa siwezi kumpata Falcon Mfalme kabla Richard ajulika, kabla Richard atambue ako kwenye njia gani na yeye ni nani na ni safari gani anahitaji kuitembea.
Okay. Mhm.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa kabisa.
So katika ile hali ya kuwa sasa nimempenda sana huyu mpaka sasa sitaki tabia fulani, sijui kama unanielewa.
Mhm. Yeah.
Ikabidi ikafika wakati ambao tuliona ni bora kila mtu ajipe nafasi.
Na hapo ndio mwanzo wa Falcon Mfalme kuzaliwa.
Ishe.
Kwa hivyo safari yangu ilianza 2021.
Kwa hivyo wewe ndo alikufanya sasa ndo uingie kwenye muziki.
After kuachana na yeye, the only way journey yangu ya kuheal ilikuwa kuembrace my abilities, kuembrace my njia yenye naweza jiexpress without judgment.
Sure. Okay.
Na hapo ndio Falcon Mfalme alizaliwa. Mwaka Richard hapo ndo alijitambua na Falcon Mfalme ndo akazaliwa mwaka 2021.
Akazaliwa pale sasa. 2021 pale. Sure.
Na sisemi by Falcon kuzaliwa, sisemi kwa sikuwa nimefanya mziki. So nitakurudisha nyuma kidogo. Kabla corona nilikuwa naenda kwa jina Richi Chai.
Richi Chai.
Nishaikuwa kwa stage kubwa kwa hii country, nishai perform kwa Churchill shows, nishai pata nafasi nyingi sana. Lakini kama nilivyokuambia, Richard alikuwa mtu ambaye hajatambua kabisa ni njia gani anafaa kutembea. Richard ni mtu ambaye ashaandika songs kubwa zaidi ambazo kila watu wanasikiza, kila mtu anasikiza kwenye hii Kenya bila kujua kuwa mimi ndo mhusika.
Tajie kama ngoma mbili.
Akothee
Ngoma gani ya Akothee?
karibu, okay, sitasema nyingi, lakini Akothee nishamwandika, kuna Antonio So nishaandika, wasanii kibao sana nje na Kenya.
Ushamwandikia? Nje na Kenya labda.
Okay, siku nyingine nitakuja nita-address hiyo. Kwa leo
Nitajie tu baba, jina tu peke yake.
kwa sababu reason ya kuwa sitataja leo ni kwa sababu nje ya Kenya ilikuja ikawa mkosi kidogo kwa sababu ya mtu aliyekuwa anahusika katika huo uandishi, na ni one of the biggest producers Kenya iko nayo sahi. So I think address hiyo issue siku nyingine, kwa sababu pia nikidress kwa haraka mtu huenda akanijudge vibaya, lakini tukija tukikaa tu address kwa na feel mtu atakuja ataielewa kwa nini ilitukia hivyo. So mwaka 2021 ndo Falcon Mfalme anazaliwa.
Moja pale. Akazaliwa.
Huu ni wakati ambao nilikuwa sasa nimejikalisha chini, nimejiuliza, najua nilikotoka lakini naenda wapi? Na hapo ndipo mahali nilipokaa na moyo wangu sana. Kama unajiuliza wimbo tunaopush saa hii Gharama Moyo ni wimbo ambao nilirekodi hiyo time. Kwa sababu ni wakati ambao nilikuwa nimejikalisha na moyo, najiuliza gharama yako ni nini? Ni kipi, ni siku gani utaridhika na kwa lipi? Kwa sababu mapenzi tushajaribu tushaona. Kama ni kuteseka tushajaribu tushaona, haukuwa na amani bado. Na kama ni kuishi bila mtu ushaishi pia, ni kipi ukipewa utatamani? Ndio nikaja na wimbo wa Gharama ya Moyo. Nimejaribu kutopenda nisitamani
Itabidi tuguse kidogo hapa at least wa.
na niwe bubu. Yeah. So hiyo time ilikuwa discussion ndefu sana kati ya mimi na myself.
Au sio bana?
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Na ilikuwa phrase kubwa sana. Ilikuwa phrase kubwa sana kujiuliza. Ukisikia song ikianza, acha icheze kidogo nikufafanulie
Au sio?
hapa, sikia hapa.
Hivi Baba Muumba, wewe unaniona? Si uliniumbiaga moyo moyo na ukaupa hisia. Na sio kama nakukosoa, ila nahisi wengine wanachoyo choyo, ndivyo wewe unapenda. Yeah. Nimeshapiga magoti, nimeshaunga manoti, moyo ushafanya nisweti, uliumba wewe, gharama yake ghali. Nimejaribu kutopenda nisitamani, na niwe bubu mabubu, gharama ya moyo nisiwe ndani. Hisia zako ghali ghali, ni vigumu kumudu, gharama ya moyo ni ghali ghali.
So ilikuwa kipindi ambacho ni conversation ambayo nilikuwa nayo kati ya mimi, moyo na Muumba wangu. So namuuliza Baba Muumba, lakini unaona mbona kwa kila jambo ninalofanya nahisi sipati amani ndani ya nafsi yangu mwenyewe?
Sure. Sure.
Na sikutaka iwe conversation yangu, sikutaka iwe trouble ambayo natafuta mwenyewe. Na jibu nililopata ni kuwa mimi nilizaliwa kama messenger.
Na ndio niende nieleze ujumbe kwa watu na wahusu, lazima niuelewe mimi mwenyewe. Na kama nashindwa kuangalia dunia kwa mtazamo na nielewe, basi Baba Muumba jibu ambalo linipa ni kuwa itabidi nimeyapitia mwenyewe ndani, niyaelewe kwa kina kabla nipitishe ujumbe. So mtu akiniuliza wewe ni mwanamuziki ama Falcon Mfalme ni nani, nitakupa jibu liloniuliza nieleze Falcon Mfalme nani. Falcon Mfalme ni a messenger aliyezaliwa 2021. A messenger mwenye ameletwa kwa hii dunia kueleza hali halisia ya maisha ya watu kwa kila siku na kwa jinsi matukio yanavyotukia, lakini kwa njia smooth kabisa ambayo kila mtu anaweza handle, mtoto na kila mtu wa kila umri hadi mzee. Huyo ndio Falcon Mfalme. Yes.
Na nikawa najiuliza kutokea muda huo 2021 mpaka sasa hivi sijaona ile back to back sana ya muziki. Nini kinaendelea?
Kama nilivyokuambia, Falcon Mfalme is a messenger with gifts. Na njia yangu ya kupasa ujumbe ni kupitia mziki. Tukija kwa mziki, naweza hata kwa siku ni release nyimbo 10 nikitaka, kwa sababu mi huchukua kama 30 minutes kuandika wimbo. Yeah, unasema unamjua King Moka?
King Moka namjua sana.
Ukimuuliza Falcon Mfalme mtu gani, akiingia kwenye mic atakueleza.
Sure.
Mi I think ndo msanii ambaye huchukua muda mfupi sana kuandika wimbo. Lakini kuandika ujumbe inaweza chukua muda mrefu sana. So nilipoandika wimbo Gharama ya Moyo, ili take time sana kabla kushoot video yake, kwa sababu ni wimbo ambao haukuwa wimbo wangu, ulikuwa ujumbe kwa watu wengi sana. So lazima ningetafuta njia na namna huo ujumbe ufikie kwa watu. Na ndio reason leo tuko hapa 2025.
Sure.
4 years later tuko hapa katika moja ya zile njia ya kufikisha ujumbe kwa watu. Kwa hivyo Nyota, wewe unafanya kazi ya Mungu bro.
Shukrani sana mzee.
Unapasa ujumbe uliotoka mbali. Kwa hivyo ni njia yangu Ya kuwa mwana nakupa mikononi mwako Falcon Mfalme.
Ni kweli.
Hakikisha ujumbe wako umefika.
Sure.
Kaka.
Kwa yule kwa hivyo kwa yule ambaye labda katika kuchambua ngoma haraka haraka, unajua kuna wale ambao wanasikiza muziki lakini kiukweli ujumbe hawapati, wanaondokea tu vibe. Kwa hiyo tu kwa lugha ya kifupi sana, kwa hiyo kwenye hii ngoma apate kitu gani hasa?
Huwa nasema kuwa kila mtu atakayesikiza wimbo wangu atauelewa tu.
Sure.
Whether awe ana shida ya kuelewa Kiswahili, lakini akisikia sauti yangu ataelewa ujumbe wangu. It doesn't matter anaongea Kiswahili ama kiongea.
Sema umeimba na hisia sana humu ndani mzee wangu.
Kwa sababu ni mchanganyiko wa hisia na ni mchanganyiko wa energy. Kwa sababu unajua wanasema sound ni form ya energy, ni nguvu fulani. Tukiweka sound ya kutosha inaweza bomoa ukuta.
Kweli.
Kwa hivyo sound ni energy, na energy inabeba energy ndio inafanya vitu vinafanya kazi. Energy ndio inaweza fanya hii mic isongee ende kule, bila energy basi haiwezi enda mahali.
Sure.
Kwa hivyo energy pia ndio ina push mwanadamu kwenda siku nyingine. Kwa sababu kwenda siku nyingine ndio kuenda, ndio kumove. Kwa hivyo lazima energy. Na energy yangu huwa ni positive sana. Nyimbo zangu zimejaa a lot of positive energy. Kwa hivyo once they hear my sound, they will get my energy. Kwa hivyo uwe unapenda groove, uwe unapenda, it doesn't matter whatever genre, whatever chochote, mziki wote ule unaupenda na kufanya personal wako. Lakini siku utasikia mziki wangu, nina imani kuwa utafeel mahali na mahali huo wimbo umetoka katika nafasi ya moyo wangu.
Sure.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni messenger bana katika hii sekta.
Kabisa, brother, kabisa.
Lakini mtu akawa anajiuliza pale ni vipi kuhusiana na soko la muziki sasa?
Soko la muziki. Muziki wangu umeundwa katika mbinu zinazozingatia aspects kadhaa. Aspect ya kwanza, muziki wangu una entertain sana. Tukisikiza vocally, tukisikiza arrangement, tukisikiza beats na quality, huwa umeundwa ku entertain. Aspect ya pili, muziki wangu umeundwa kuput across a certain message kwa familia na kwa society, kwa ukoo mzima at large. So mziki wangu ni kioo cha jamii. Na aspect ya tatu ambayo ni muhimu kabisa, mziki wangu umeundwa kwa kwa njia ama kwa nafasi ambayo inauzika. Kwa hivyo niko hapa kando na kuwa a messenger, kando na kuwa an entertainer, niko hapa mainly nitengeneze familia ambayo tunaweza kula pamoja, waniuzie masikio yao, niwauzie koo yangu. So mziki wangu unafanyika biashara. So tukija kwa swali ulilouliza kwa soko la mziki, wimbo wangu kwanza tuanze na hapo. Wimbo wangu unapatikana katika streaming platform zote as a Falcon Mfalme. Kuna nyimbo kadhaa hapo, nyimbo kadhaa wa kadha nyingi kiasi.
Sure.
So unaweza fika pale na unaweza nunua mziki wangu, unaweza stream mziki wangu, na hapo tutakuwa tunafanya biashara. Nitakuwa na kuentertain na wewe utakuwa pia una support.
Sure.
Yes.
Speaking of that, ni kwamba sasa hivi tunaona ukanda wa pwani kiukweli ni kwamba mziki umekuwa na yani unainuka sana sasa hivi, lakini pia kuna inaitwa genre za music, sio?
Yeah.
Kwa sasa hivi na story nyingi sana huko. Sijui kwanza unajua hii new school coast rap ya kina MK64.
Yeah. Nishaisikia.
Sijui unizungumziaje hii, kwa sababu kuna wale ambao kwa tathmini zao wanahisi kwamba ina take over, lakini kiupande wa soko la muziki ni kwamba bado kunahitajika kutafutwa njia za kuweza
Yeah.
kufanya uwe mziki wa biashara.
So unajua nimekuwa hapa kwa wiki nzima, na kwa wiki nzima nilokuwa hapa, sorry.
Wiki nzima.
Kwa wiki nzima nilokuwa hapa nimekuwa ni kila sehemu ninayotembea nasikia hiyo genre. Na kuikashifu siwezi. Kwa sababu gani? Mziki ni njia ya isimu jamii. Kwa hivyo inalingana na muktadha na kwa nini, ni muda gani. So sijui hii genre imekuja kwa muda gani na kwa sehemu gani. Siwezi kujudge. Cha pili, mziki ni mziki. Bora watu wanakuwa entertained, bora watu wanapata riziki kutoka hapo. Mziki ni mziki. Kwa hivyo tuache kugombania viti na kugombania sehemu na nafasi, tufanye kazi ya mziki. Kwa hivyo wako sawa. Mimi sijaona makosa yote na sijaona kama ni kitu ambacho kinafaa kurekebishwa. Ni evolution.
Sawa, mziki uko sawa unapita, lakini kuna wale ambao wanahisi kwamba huu mziki bana ni wa kihunihuni fulani na itakuwa ni vigumu sana kwa wao kupata shows za corporate, vitu kama hivyo, labda kualikwa katika mikutano ya watu wa heshima zao, vitu kama hivyo.
Ndio hapo nimesema sijui muktadha wao. Nimekuwa hapa tu wiki moja, lakini sijajua hiyo genre ilikuja kwa miundo gani ama kwa kutokana na sababu gani.
Ni maisha tu halisi ambao watu wanapitia kila siku. By the way, kwa age ya ma youth sana sasa hivi, yani muziki ambao una relate na maisha sasa hivi, vitu kama hivyo. Lakini pia nikawa nauliza hilo swali kutokana na kwamba ukiangalia Nairobi ulivyokuja muziki wa Gengeton, washikaji pia walikuwa wanapata shows sana. Lakini sasa hivi it's like huku inakuwa ni ugumu fulani, kwa sababu hata juzi tumekuwa na show ya ODM at 8 but hatukuona hawa wasanii, any of them wakiwa wamealikwa pale. Labda kwa wale ambao wana jicho la tatu wanahisi kwamba hawa washikaji hawajapewa kwa sababu ya maudhui ya muziki, watu na heshima zao kwa pale, waje wakuja waimbe sana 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 shamba nini vitu kama hivyo yani. Lakini tofauti na Nairobi kule tunaona Gengeton, Arbantone, watu wanapiga shows kama kawaida.
Yeah. Yeah.
Ni nini kinaendelea ama nini ambacho naweza kujibu kuhusiana na hicho?
Unajua naambiwa ni rahisi sana kuridhisha baadhi ya watu, lakini ni vigumu sana kuridhisha kila mtu.
Sure.
Nyashinski alisema you cannot be there for everybody.
Kweli.
Kwa hivyo hainishangazi ama hainishtui kuwa kuna watu ambao watafeel kama hii haiwahusu na hii inawahusu, lakini sidhani kama muziki, okay, unless kuna baadhi ya muziki ambao sijausikia, lakini kama ni hiyo genre, kuna ni hiyo muziki yenye nimeisikia, sijaona jambo bovu kuhusu, kwa sababu at the end what is the corporate world inahusikana na nini? Mimi sasa niyo na kampuni ambayo inataka influence, nitaangalia mtu ambaye atanifikisha image yangu kule, as long as mtu hana kitu ambacho kwake kina picha mbaya. Sijaona picha mbaya kwa haiwezi uzika huku, sijaona. So sijaelewa, labda nimesema labda nikipa muda zaidi ukaa huku nitaelewa.
Kwa hiyo uko huku kwa muda gani kwani?
Unfortunately itabidi nimetoka huku in the next 2 days.
Noma sana mzee.
Sababu maisha lazima pia yafanyike.
Hakuna hata collab ambayo utakuja utafanya huku before urudi Nairobi?
Zipo, lakini kwa sasa tutaziweka kwenye mabano, kwa sababu ya vipengele katika hiyo mikataba.
Kwa tathmini yako ya haraka haraka, uko Nairobi na pia Coast ni nyumbani, vitu kama hivyo.
Yes.
Unahisi kuna utofauti gani katika muziki in terms of ile support ambayo inahitajika kwa wasanii, vitu kama hivyo, Coast na Nairobi?
Kuna misemo miwili ambayo nitatumia kusimplify hiyo.
Sure.
Kuna sehemu moja inafanya tunasema we do it for the love, na kuna sehemu nyingine unasema we do it for the bag. Hiyo ndio tofauti yetu. Yeah. So Nairobi, unajua Nairobi iko comprised of kila mtu kutoka kila sehemu ya dunia.
Yeah, kweli.
Yeah, wa Nigeria, wa Congo, wa Rwanda, wa Kenya, kila mtu kila dunia yuko pale, na wale watu wamekuja pamoja wakaungana, wakakaa na wakaagree kuwa sisi wote hapa hakuna mtu ambaye ataishi kama Mkenya, hakuna mtu ambaye ataishi kama Mkongo, sote tutachukua tabia kidogo kidogo tuchanganye, tuna tabia moja, so tutaishi pamoja kwa maagano haya. Na kila mtu ana survive, hakuna mtu aliye na hichi ni chetu, hichi ni chao, hichi ni cha wale. Sijui kama unaelewa.
Nakuelewa.
So kitu ambacho kimeleta kila mmoja pale pamoja, the bag only, like hela peke yake. Sijui kama unaelewa. Kwa hivyo utapata kama ni mziki, kama ni kuuza nyanya, kama ni kufanya nini, we do it for the bag only.
Sure.
Whereas Coast, of late nimeona kuna wageni pia wameingia, wamekuja huku nyumbani. Kuna kabila kuna si kabila za Kenya. Nje kuna wageni wa Afrika tu wamekuja hapa, na which is good because itafanya biashara igrow. Yeah, so sijui as at now, but last time nikiacha kuhusu mziki ilikuwa sana we do it for the love.
Nakubali sana. Ukiwa Nairobi kule, labda ni wasanii gani wa kutoka ukanda wa pwani ambao wanachezwa sana kule?
Yuko mbona anachezwa sana.
Eko.
Masauti anachezwa sana, wako kibao. Mpaka Dazlah bado anachezwa. Wako kibao sana.
Susumila?
Susumila anachezwa.
Sure.
Kelechi tunampata kwenye matatu kibao. Wako kibao sana.
Safi, haina vanga mzee. Tukivuka boda kidogo, kuna Power Remix ya Mbosso ambayo imefanya poa sana, lakini mshikaji akaona kwamba so kesi akiifanyia remix.
Yeah.
Kumekuwa na stories za chini kwa chini kwamba kuna jamaa mmoja kutokea Kenya hajaitendea haki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mr. BN pale.
Yeah.
Wewe unajua mziki vitu kama hivyo, unahisi ni kweli ama ni labda tu ni watu wameweza kujaji haraka haraka bila kuangalia kwa undani kwamba mshikaji ana uwezo fulani katika Power Remix BN pale?
Yeah. Yeah. Unajua wote wapambanaji kwanza. Mimi nina heshima kwa BN, nina heshima kwa msanii kutoka nchi jirani Mbosso. Nina heshima kwa mziki huo in specific ambao umetajwa. Nina heshima kwa sababu umeperform kitambo ufike mahali ambapo bado kuna ma remix yanafanywa, basi inamaanisha mziki umeishi kuishi, umepigia bidii.
Kweli.
Kitu ambacho sitaweza kuaddress ni kulalia sehemu moja ya Mkenya BN na Mtanzania Mbosso kwa kauli hizo mbili. Lakini kitu ambacho nitasema, kila mtu kwenye siasa ya mziki ana sehemu yake.
Sure.
Hii keki ni kubwa sana, kila mtu ana fungu lake. Na kama leo imefeli kuwa kwenye sehemu fulani, niende ni perform vizuri, haina shida mbona. Hizi siasa nyingi sijui, lakini haina shida mbona, kwa sababu pia I'm sure Mbosso kuna kitu cha BN akipewa huenda akashindwa. Kwa hivyo ni hali ya kawaida sana katika utunzi. Ni hali ya kawaida sana.
Ni hali ya kawaida. Lakini kwa wewe nikikuuliza kati ya Khaligraph Jones, BN, Darasa, G Nako, Billnass, nani ambaye aliua kwenye verse zao?
Wote waliua, lakini kwa creativity mi na feel Khaligraph kwa hii aliua.
Aliua.
Yeah.
Sasa nilisikia stories zingine hapo, wengine wanasema kwamba mshikaji flow zake ni zile zile.
Zinauzika.
Zinauzika ndio, lakini mbona ziwe zile zile?
Zinamlisha.
Zamlisha ndio.
Basi apige hizo hizo. Apige hizo hizo, asiache.
Au sio? Umesikia ya Trix kutokea Pwani pia?
Trix namuelewa sana.
Umeisikia ile yake?
Nimesikia.
Ikoje ile? Kwa mfano sasa tukiweka kwenye fungu moja na yeye utamranki vipi?
Iko fresh, lakini hujamweka Trix kwenye huko kundi la kwanza nilonipa.
Sema ni zile ambazo wale walipewa na Mbosso.
Ama nyote nanitafutia gomvi.
Huyu jamaa alisema kama ingelikuwa nilipewa nafasi, hichi ndo ambacho ningekifanya mimi.
Okay, Trix aliua sana. Oe, mimi namwaminia Trix, yani tangu ni Tangu nimsikie mara kwanza kumbuka alikuwa Baba's Entertainment hapa hapa Mtwapa. Hiyo ndo mara kwanza nilimsikia Trix akipiga ngoma fulani na Lavido pale. Nimemkubali Trix tangu zamani sana.
Sure.
Na naamini angepewa nafasi angeua sana. Na mpaka Khaligraph mwenyewe najua anamtambua Trix naye.
Sure, yeah. By the way. Safi bana. Story ni kibao sana lakini haina vanga. Bana, tuko mwezi wa ngapi sasa hivi? Unajua mimi mambo na tarehe hamna.
Mwezi wa 11 au.
11 tunaelekea kumaliza mwisho wa mwaka pia, vitu kama hivyo.
Yeah.
Plani zako ni gani? Kwa sababu sasa ni msimu wa sherehe na watu wanapenda burudani sana, na sana sana huwa wanakuja huku kwa ajili ya vacation, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni yapi umeweza kuyaandaa kwa ajili ya mashabiki zako?
Kuna mawe yanakuja. Kuna vitu vikubwa sana.
Hii lugha iko na kila msanii. Kila msanii ukimuuliza, hata kama amenyamaza miaka 6, ukimuuliza leo vipi, atakwambia kuna mawe yanaandaliwa, mambo mazuri yanakuja kwa njiani.
Yeah.
Haya sio mageni. Ni vitu vya kishua.
Sasa tarehe 12 tutakuwa tunaachilia wimbo fulani pale wazimu sana.
Disemba.
Disemba.
Usipoachilia mimi nitafungua kesi na haya.
Inshallah.
Tarehe 12.
Tarehe 12.
Sasa utakuwa Nairobi.
Yeah, nitakuwa Nairobi. Yeah.
Ni love song au vipi?
Ni love song. Ni love song inaitwa Sikukuu. Kum appreciate. Imeandikwa in the perspective ya mwanaume anayem appreciate mwanamke wake kwa sababu ya kuwa hapo for no matter the situation tangu siku ya kwanza ya kila mwaka mpaka siku ya mwisho ya kila mwaka. Kwa hivyo yeye ndio sikukuu yake. Yeah.
Do you think wapo wanaume wa hivyo kweli kwamba wana appreciate wanawake wao?
Mimi huwa hapa sasa. Mimi nakuwaga appreciative. Mimi kwanza nikipenda dem bro, mimi napenda kishenzi.
Kwa sasa hivi uko naye?
Kwa sasa nipo mahali kwenye, nipo sehemu kwenye maisha ambayo nasema nampa nafasi kila mwanamke kwenye hii dunia na mshindi atatangazwa kwenye kanisa.
Direct. Kwa hivyo hauna mmoja.
Sijasema sina mmoja na sijasema nina mmoja. Ina uwezekano sina ama uwezekano ninaye.
Umuni.
Lakini kwa kila mtu anayetaka nafasi, ipo nafasi ya kila mtu. Na mshindi kwenye kanisa hiyo siku tutamtangaza, kutakuwa padri, kutakuwa na viongozi wa dini, wote hao watakuwa hapo wakishabikia akitangazwa.
Mimi nikiwa kama wewe na hapa Bamburi itakuwaje mzee? Sema na mambo ya kina King Chilo hayo.
Yes, yeah.
Oe, haina vanga mzee baba. Bana, kuna kitu nilikuwa nimesahau kukuuliza hapo kwenye muziki mpya wa hii Coast Rap, vitu kama hivyo. Bana, hawa washikaji wanapiga views sana, views sana. Kuna wengine wanasema kwamba jamaa views ambazo zipiga siku mbili mtu kama Mtalibani halisi ni views ambazo msanii mwingine ambaye ana jina sana hapa pwani zake ni za mwezi mmoja, vitu kama hivyo. So nikasema vipi kuna wasanii ambao labda watadandia huu pepo wa hii rap ama new cross rap, vitu kama hivyo, ama inakuaje?
Yeah.
Wewe vipi unaweza kuingia na huo pepo ukapiga ngoma kama hizo pia na wewe?
Unajua kuna kitu kinaitwa a wave. Sijui kama ushaona wave kwenye bahari linafanyaje.
Ah, sana mzee, mimi naogelea daily.
Sasa kama ni wave, basi huu ni upepo mzito sana. Sijui mbona watu wanapigana vita na waves. Unaambia ikitokea siku moja na umepatikana uko kwenye maji na unataka kufa maji, usipigane na maji, utakufa. Maji hayana adui. Ukitulia maji yatakubeba, lakini ukipigana nayo yatakuua.
Sure.
Kwa hivyo this is a wave, tuache kupigana nao jamaa.
Okay.
Kama inaenda kuliko kitu kingine mnaona basi this is a wave. Kwa hivyo kitukia leo wakati wowote yeyote mmoja wao aseme wewe Falcon, nimekusikia mwanangu, mimi inabidi tu nimetamani mazetu, nimeona tufanye kitu fulani, mimi tunapiga bro na tutaua. Sipigani na maji mimi, mimi nakaa juu ya maji nielee, yani peleke atakako.
Sema uko kwenye mziki wa hisia utawezana na madrili hayo?
Alafu mimi ni mtu ambaye niko kwenye bro, kuna mawe fulani akianguka utashtuka kama hakuna kitu kwenye hii dunia. Nasema bora kinahusika na muziki ambacho kinaweza nikwamisha sehemu fulani.
Sure. Wasema mpaka singeli uko very good.
Hamna kitu ambacho kinanikwamisha.
Acha kutukoga. Utanifanya kutafutia biti la singeli sasa hivi tuondoke mjini hapa.
Si fresh it.
Haina noma bana mzee baba. Bana, kama kuna kitu ambacho labda unahisi kwamba kwa mashabiki zako wanahitaji kufahamu kutoka kwako wewe ambacho labda hawajafahamu kwa muda huu, basi fresh mwanangu, tuambie pale.
Yeah. Yeah. Kitu ambacho watu hawajui ni kuwa Falcon Mfalme ni Mmijikenda bwana.
Falcon Mfalme ni Mijikenda Mkauma kutoka Zitoni kule.
Zitoni kuna Wakauma kule.
Unajua juzi nilikuwa natembea sehemu fulani, maeneo fulani huko. Nikasikia msemo mtu anasema, angalia li Nigeria lile atembea. Ililima sana sababu niko kwetu, afu mtu anasema mimi si huku si kwetu.
Mimi kidogo nikwambie wewe Mkongo bana.
Api. Mimi huku huku brother.
Au sio?
Kabisa.
Safi bana. Labda kwenye mziki wako labda kuna vitu ambavyo ulikuwa kuna labda umeviacha nje unahitaji pia kuambia mashabiki zako mzee baba.
Yeah. Kwa kila kitu ambacho mnafaa kujua ni kuwa niko hapa to stay, na nitashukuru sana kama itawezekana ukipata dakika zako mbili pale upitie YouTube channel yangu, upitie social media yangu kama Falcon_Mfalme zote.
Zote.
Ukipitia yani I am sure, nina imani sana utatokea kunipenda, na nina imani hapo ndio itakuwa mwanzo wa safari yangu mimi na wewe mpenzi mtazamaji.
Sema na huu muziki unapush peke yako au labda Chilu pia, apart from kwamba ni designer wako ndo manager wako, sababu mshikaji huwa anajihusisha na wasanii sana.
Kitu watu hawajui, niko na familia kubwa sana. Na katika familia nikija Coast, nikija nyumbani huku, mtu wa kwanza ambaye inakuwa kama kimbilio langu ni Chilu, kwa sababu unajua ikitokea nimekwama mahali popote, sehemu yote, bora niko nyumbani, nitapiga simu zote, lakini ikipiga Chilu haitakosa kushikwa.
Sure.
Kwa hivyo bora niwe nipo niwe sipo, najua shughuli zitaendelea kwa sababu Chilu yuko. Na ikitokea hayuko huku, basi hapo nitakuwa na wasiwasi. Sehemu hii pia Nairobi kuna watu wengine pia. Kwa hivyo najua nikiwa nyumbani huku, nikipiga simu katika familia kuna mtu fulani ambaye nikimpigia, bora simu yake iko wazi, najua sina wasiwasi.
Sure.
Kabisa.
Kubali mzee baba. Nahisi hujasahau kitu kwa sasa hivi before to sign out, sio bana?
Yeah.
Mitandao ya kijamii mshikaji umeshaitaja tayari pale. Falcon, mfalme mwenyewe, mfalme kutoka Jitoni.
Yes.
Au sio?
Kabisa bro.
Haina vanga mzee baba. Oye, tumekuwa naye mshikaji hapa hivi. Before tuondoke nikufahamishe kwamba pia niko na Kea Amani kutokea Southcast Media, lakini pia na Stream KE mshikaji, fika pale YouTube. Jamaa anapiga mwingi sana pia pale, sio? Haina vanga. Mimi naitwa Captain Nyota na hii ni Captain Nyota TV mzee baba. Tuondoke na hii bana kwa mara ya mwisho, sio wasemaje mzee?
Fresh brother.
Oh, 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 oh. Hivi Baba Muumba we unaniona? Si uliniumbiaga moyo moyo na ukaupa hisia. Na sio kama nakukosoa, ila nahisi wengine wanachoyo choyo, ndivyo we unapenda. Yeah. Nimeshapiga magoti, nimeshaunga manoti, moyo ushafanya ni sweti, uliumba wewe, gharama yake kali. Nimejaribu kutopenda nisitamani, na niwe bubu mabubu, gharama ya moyo nisiwe ndani. Yeah. Hisia zako ghali ghali, ni vigumu kumudu, gharama ya moyo ni ghali ghali. Yeah. Yeah.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV. Junior Photo 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.